Matokeo ni kweli hayakuwa upande wetu, lakini tunachoshukuru ni kwamba timu imecheza vizuri kwa kadri ambavyo tuelekeza wachezaji. Nafikiri namba kwa maana ya magoli ndio zimeamua mchezo, lakini so far wachezaji wamecheza vizuri kwa kiasi chao. Mistake ndogo ambazo tumezifanya sisi wameweza kuzitumia na wakaweza kupata goli mbili, moja first half na nyingine second half. Kwa hiyo mechi imekwisha, tunaenda kujipanga kwa ajili ya mechi nyingine zijazo.
Changamoto ilikuwa wapi? Upande gani ambao ulikuwa unaona umelegalega mpaka kusababisha umepoteza magoli mawili?
Anaweza kusema kwamba mechi ilikuwa fair kiwanjani kwa maana timu zote mbili, sisi pamoja na Simba. Kwa maana nikatangulia kusema kwamba makosa machache ambayo tumeyafanya yametugharimu na tumeweza kutengeneza nafasi nyingi ambazo hatujaweza kuzitumia. Kwa hiyo wakati mwingine mpira hauwezi kukupa kila kitu ambacho unakitarajia. Kwa hiyo kama sisi tumepokea, na niwapongeze Simba Queens kwa sababu wameshinda mechi ambayo ilikuwa ni muhimu sana, ni mechi ambayo ilikuwa ni ngumu kwa pande zote mbili, lakini mechi imemalizika, tukubali matokeo, tuendelee na maisha mengine.
Unadhani kupoteza mchezo wa leo kutakuwa kumetibua safari ya kunyakua ubingwa wa ligi ya wanawake?
Hapana, safari bado ndefu kwa sababu ndio kwanza mechi ya tano. Tuna mechi karibia 20, kwa hiyo hatuwezi kuondoka kwenye mbio za ubingwa kwa sababu tumefungwa na Simba. Hata mechi zipo nyingi, zipo mechi za marudiano pia dhidi ya wao Simba. Sisi tunajipanga kwa ajili ya mechi nyingine kuhakikisha kwamba tunaenda kutimiza yale malengo ambayo tumewekea msimu huu.
Una lipi la kumwambia mtani? Naona mmekuja mnasindikizana mpaka hapa.
Nimpongeze Mussa Mgosi kwa sababu ameshinda. Ni kocha kijana ambaye anajipambania na ameshinda dhidi yangu, ndio furaha yake. Kwa hiyo sometime mpira ni mchezo wa utani, urafiki, hatuwezi kuwa maadui kwa sababu tumefungwa na Simba, na hii sio mara ya kwanza, hata sisi tushawahi kuwafunga. Last time tuliwafunga sisi, kwa hiyo tuna muda wa kwenda kurekebisha makosa ambayo yamejitokea kuhakikisha mnafanya vizuri.
Shukrani sana.
Asante.
Mgosi, hongera sana kwa matokeo.
Tunashukuru kwa
Una furaha iliyopitiliza. Ina maana gani kumfunga mtani leo?
kwangu mimi sio kitu kigeni, toka nacheza na wafunga. Na alimwambia Edna kwamba ajitahidi kuwa mbunifu wa kubadilika vile ambavyo sisi tunacheza, akisubiri kwenda half time au akisubiri mpira unaendelea ndio afanye mabadiliko, itakuwa ni ngumu sana. Kwa kikubwa mpira umekuwa ni mzuri, ushindani umekuwa ni mzuri. Niwapongeze Yanga, niwapongeze benchi lao la ufundi. Wameonyesha kile kitu walichokuwa nacho kama nilivyosema awali, kwa maana mechi ni ngumu, lakini ufundi wa ndani na kujitoa kwa wachezaji ndio tunafanya kile ambacho mtu anakihitaji kutoka point tatu. Kwa hiyo niwapongeze wachezaji wangu, wamefanya kile kile tunakihitaji, kwamba tumefanya mazoezi na wamekuja kufanikisha. Kwa hiyo kikubwa nimesema kwamba kila mechi tupate point tatu. Alhamdulillah, tunashukuru Mungu sababu kile ambacho tunakipangilia kinakwenda mbele. Mchezo huu umekwisha, tunaangalia mapungufu na mazuri, alafu tunamwangalia mpinzani anayekuja anakuja vipi na sisi tuende vipi.
Mmekuwa na mwendelezo wa kupata matokeo katika mechi nne zilizopita na leo tena mmeshinda na mmemfunga mtani. Hii ni dalili ya kuendelea kusafisha njia kuelekea kusaka ubingwa wa ligi kuu.
Kama nilivyosema kwamba ili kuweza kuwa mabingwa ni lazima tuwafunge wakubwa wenzetu. Lakini pia ili kuwa mabingwa hatutaki kutoa draw au kufungwa. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwamba kile ambacho tunakifanya kinakwenda vizuri, kwa maana tunapata point tatu kwa kila mechi, lakini vile vile ambacho tunakipangilia kinapatikana. Kwa kusema kwamba niwapongeze wapenzi wote, niwapongeze Azam kwa kuweza kuwa live leo, lakini vile vile wananchi wengi kuangalia soka la Tanzania linakuwa vipi katika upande wa wanawake. Kikubwa mimi nasema kwamba namshukuru Mungu, nashukuru viongozi, nashukuru tena benchi yangu ambao tunaendelea nao vizuri, na wachezaji pongezi sana kwao.
Unadhani wapi mlikuwa bora? Kwa kumalizia kabisa, nisikukatishe furaha yako, wapi ulikuwa bora kumzidi mtani?
Nilikuwa bora katika mipango ambayo nilipangilia kwa wao jinsi wanavyokuja. Kwa hiyo niwapongeze wachezaji, ile mipango yote ya kila idara wameifanyia kazi kama vile tulivyofundishana. Ndio kitu ambacho kwa nipongeze kwa siku ya leo.
Shukrani sana.
Asante.